Doing outside there? I hope you're keeping safe from coronavirus. I hope kila kitu kiko vizuri. By the way, karibu sana. Tunaongelea mambo ya talanta, uchapakazi, mambo kama hayo yote tunayaangalia. Uko hapo nje unatia bidii, tunakukujia, tunakuleta hapa, tunapiga story naye at least tuweze kumuongelesha mtu mwingine ambaye yuko pale anatazama siku zote. Na nilivyokuambia basi leo tuna mgeni ambaye tutapiga naye story. She's Miss Kemu, she's called Shane. Atakuwa anatuambia jina lake official. Unajua kila mtu kuna lile jina ambalo wamezaliwa nalo na kuna lile ambalo linamkuza. Anyway, mimi najulikana kama Empress Damah, the Mic Queen kule mitandaoni vivyo hivyo. Karibu sana. How are you?
Asante. I'm good. How about you?
You looking nice.
Thank you.
Hey. Nafikiria kitu. Ukoje lakini?
Niko fiti.
How is life outside there kabla hata tuanze kila kitu?
Life is smooth, life is hard, but we're getting harder. Yeah.
Okay. Yeah, sababu kila siku lazima kujituma.
Yeah. You must wake up, get up, do what you love, no matter what.
Yeah.
Yeah.
Guys, tunaongea na Miss KEMU University. Huyo ningependa uangalie kwenye ile kamera, uangalie, waambie mtazamaji jina lako ni nani, umetoka wapi jamani, sababu maybe someone is anakuona kwa mara ya kwanza.
Yeah. Yeah. Hi guys, Wanjiku Karani. Nimetoka Kirinyaga County. I was born in a small village inaitwa Kagumo. I'm a student, nachukua pharmacy, Kenya Methodist University, main campus in Meru. Yeah.
Yeah, lakini kuna jina Shane.
Yeah.
Haujatuambia about that.
Yeah, watu wengi wananijua kama Shane. That is the name most people know I go with.
Yeah.
So if you ask about Wanjiku Karani, si watu wengi wajua Wanjiku Karani.
Oh.
Labda wale wenye ni close to me, maybe family ama friends who are very close. Most wananitambua kama Shane. Yeah.
Okay. Okay, kabla hata tuende mbali, umesema kwamba umetoka kule Kirinyaga na lakini sasa hivi tunaelewa kwamba uko Meru County.
Yeah. Yeah.
Ili happen vipi mpaka yani ukaja ukawa Miss KEMU University?
I was interested in modeling at a very young age, and then it happened like Kirinyaga at that time hakukuwa na well-developed modeling agencies.
Yeah.
So my mom used to train me, like ananinunulia heels atanitrain mwenyewe. And then I would go for events maybe kama za church ama kugrace harusi, catwalking and that stuff. So like imekuwa ni kitu imekuwa ikirun in my blood. And then when I was admitted to Kenya Methodist University, that is in 2019, that was my first big event kwa runway.
Yeah.
I went for the first ever, nitaishi kukumbuka, nikaenda Miss Kemu, and too bad sikuwin that year and siku give up. So I tried again.
Yeah.
Though the next year ilikuwa mbio mbio juu kulikuwa na corona, so it was abrupt. I tried again and luckily I got in and here I am.
And talking about that, nini kilikufanya usiwe sasa usije okay, uku lose hope ukasema kwamba next time I'm going for this?
Yeah.
Nini ambacho kilikutia moyo mpaka ukasema siwezi, lazima niende for this?
There is that drive and that passion, like if you want something and you've set your mind, like, this is what I want and I must go for it no matter what. So I was like, maybe ni mara ya kwanza ndo maana sikuwin. So maybe it's just a test to see how patient I am.
Yeah.
Venye kama naweza endelea nikifail. So I decided just this one last time and then nione vile kutakuwa. Yeah.
Patience pays. Talking about that, na kabla uje sasa huku Meru uka sasa unawania kuwa Miss KEMU University.
Yeah. Yeah.
Labda kabla ya hiyo labda kuwa primary school, secondary school, kuna wakati mwingine ushajaribu mambo kama hayo?
The primary school I was in, it was a private institution. So hatukuwa na hizi vitu za kutafuta miss ama anything, but kulikuwa na wale watu wanajitolea, maybe if you're interested in modeling, tupatane weekend, mnachapa tizi, you do the walks, the turning, kila kitu. Kwenda high school, pia high school hakukuwa na hizo vitu, though I used to just do it for fun. Ile mnaenda kama ni weekend, you go showcase what you have to your friends, and they were very supportive and they kept pushing me. Like, pursue what you believe in, pursue your dream. You never know penye itakufikisha siku moja. Yeah.
Na ulijuaje unaweza model? Sababu labda kuna mtu pale anakusikiliza, anaweza kuwa anaweza pia lakini hajielewi.
Yeah. Yeah.
How did you started this?
I started it when, like, nikiwa mdogo, I used to see my mom put on high heels and I was like, naweza taka pia mimi nitembelee zile viatu.
Oh. Oh.
So I used to na time wakati ametoka and then I would steal her shoes, nizivae, walk around, like, lakini ilifika place like nikajiumiza one time and she came to know and she was like, "Stay away from my shoes.
Mm.
Like ikifika ni wakati wako utaweza kutembelea."
Mm. Mm.
So that is how it all began. And then akawa note I have an interest in heels and all that.
Mm.
So akaanza kuninunulia hizi viatu and then she would force me hata kama sijisikii.
Mm.
"Train. You want this, you have to train."
Okay.
Yeah.
Okay, turudi pale kwa wakati ambapo umekuja Meru, sasa ukaingia pale KEMU University na ukawania ikawa kwamba haijakuwa vizuri, ukaenda kwa mara ya pili.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi umeifanya mara ngapi? Yaani umekuwa katika hiyo position mara ngapi ama this the first time?
The first time I went, I didn't win, so I don't know if that counts.
Mhm. Mhm.
Juu sikufika hadi ile yenye mnakuwa mmebakia wachache, mnachaguliwa nani ata win, sikufika hapo. I failed at the last step yenye inakuanga normally ni the dinner category, sikuenda the question and answer.
Mm. Mhm.
So that was a total fail.
Mhm.
I then came back a year later, tried the same thing, and I would say that was my first time because that was my first time handling the crown.
Mhm. Mhm.
Sijai handle another crown. This is my first big crown.
Okay.
Yeah.
And ni kitu gani kwenye about modeling and all that fashion, ni kitu kipi kikubwa ambacho umejifunza kutokana na ile mpaka wakati umeanza haijakuwa vizuri, umekuja sasa umekuwa sasa you know the image of the school, the image of, yani kila mtu anakuangalia.
Yeah. Yeah.
Umejifunza nini ama that experience?
One thing about being a crown holder, it means you're a queen. And every woman and every lady out there is a queen.
Mm. Yeah.
But the true definition of a queen si ku bear to the crown. You have to be a queen in heart, a queen in soul.
Mm.
Like have a beautiful soul, have a beautiful mind. Be willing to help wenye wako huko chini yako.
Mm.
Juu ni watu wengi out here, they want maybe to partake the modeling industry, lakini hawana zile charges za kujoin a modeling agency ili wapate hiyo training.
Yes. Mm. Mm.
So you find at times maybe I'll just hold training for free. Mwenye anajisikia kukuja, you come, I'll train you for free.
Okay.
Nitakuonyesha what do you have to do to get there.
Mm.
Because many people huku nje, like ni kipawa, it's inborn. They just need the nurturing, kumwonyesha fanya hivi, wachana na hivi.
Mm.
So you have to be good in at heart, in your soul, see outward appearance too.
Okay. Mhm. Mm.
Yeah.
So ni vitu gani tuseme watu wengi sana wanakutazamia wewe sana sana pale shuleni, huku nje, marafiki, ni vitu gani wanafaa kupata kutoka kwako wewe ambaye ni Miss KEMU University?
Yeah. I think watu wengi huko nje wako na expectations mingi. Unajua utapatana na mtu akwambia, "Hey, habari Miss Kemu, uko zile za safi sana, na wewe je?"
Mhm.
And then they are like, "Hey, ninunulie lunch leo." And then uko zile za ni sawa because like you have the like wako na hiyo mentality like huwezi kuwa wewe ni miss na una pesa, you see.
Mhm. Umeomoka. Ameomoka, yeah.
Yeah, so that is the mentality they have. Lakini like as I said earlier, you have to be kind.
Mm. Yeah.
Put the needs of others before yours. So like they expect a lot from me. Wana expect like maslahi yao nitawatetea huko juu because I'm nearer the administration kuwaliko.
Mhm. Yeah.
So you find wako zile za, "Hey, miss, hapa hivi na hivi shule haitupeleki vizuri, unaweza tutetea kwao."
Mm. Mm.
So like ni kama mimi ni the representative of the comrades shuleni.
Mm. Mhm.
Yeah.
Mm. So I just want to uambie no uapprove kitu ambacho wanafaa kutarajia kutoka kwako, sababu wakati mwingine wanapatana na wewe wanakuomba pesa labda hauna, lakini kuna zile vitu ambazo unaweza ukafanya ukawafanyia, ni unaweza tu ukawaongelesha ukawatoa yani hizo expectations ambazo wako nazo.
Yeah. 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 Yeah, definitely venye mwanadamu ameumbwa, everyone has high expectations and I wouldn't blame it on them kwa sababu huwezi kuwa you have a crown and you don't have money.
Mm. Yeah. Mm.
That is definitely pia mimi kama wewe ndio uko na hii crown tupatane na wewe nitajiambia she has money.
Yeah. Money.
Though what I would like them to expect more of me, it's more to do with service to humanity, more to do with environmental, keeping the environment clean.
Mm. Yeah. Mm.
Because for now we are working on a drive yenye ni ya keeping Meru clean in coalition with The Miss Change Meru na the county government, kwa sababu ukiangalia sana sana, like the streets of Meru ziko littered.
Mm.
Not everyone pays attention to keeping the environment.
Mm. Mm.
Utaenda huko ununue keki imefungwa kwa karatasi, umalizane na keki yako, you just throw your paper anywhere na huoni kama ni big deal.
Through the paper anywhere. Yeah. Mm.
Like, but if you view it in an environmentalist side, utaona like kuna wale watu huumwa ukilitter.
Mm.
Like there is the bin there, mbona utumie your bin?
Sure. Mm.
Like what I would like them to expect more of me ni that like I will be with them for those who are willing to enter the modeling industry.
Yeah. Mm. Yeah.
It's hard. The industry is hard. It's a journey. Lazima ukue like uko willing to undergo so many obstacles, si smooth.
Uh-huh. Yes.
So anyone who is there wants to go to the modeling industry, I'm willing to hold your hand for free.
Mm.
Juu pia mimi nilishikwa mkono na sikuitishwa kitu.
Wow. Wow. Wow.
I'll help you nurture your talent, grow it, everything.
Yeah.
We'll work with those who are environmentalists, wale wanataka kuhifadhi mazingira, and many more projects to come.
Mm. Mm.
Yeah.
Mm. Na ukiangalia vijana wengi sana wakati mwingine wanaonelea hizi vitu ni vitu za hivyo tu, yani hawazioni kama ni za maana, na kuna wale pia ambao wanazichukulia sana kwa uzito, yeah?
Yeah. Yeah.
Na unasema kwamba kuna mtu ambaye alikushika mkono wa kueleza kuhusu hichi kitu, yeah?
Yeah.
Hebu niambie, how was it? How was it? Ilikuwa vipi? Ni mtu ambaye ulimu approach ama ni mtu ambaye maybe alikuwa approach akaona kwamba unafanya vizuri akwambia huwa ni hivi na hivi?
Yeah, the first person mwenye alinishika mkono, it's my mom.
Wow.
She played a very major role. Juu aliona like napenda hiki kitu, akaona mtoto wangu apenda kumodel.
Mm.
Why don't I take the privilege nimnunulie viatu, nimtrain, hata kama she's not a legal trainer, nimtrain.
Mm. The, yeah. Mm.
This is how you walk in heels.
Mm.
But the person who has been with me throughout this journey, it's a girl.
Mm.
She's my fellow model.
Mhm.
Anaitwa Abigail Chepto. She was Miss KEMU 2018-2019.
Mm. Yeah.
So mimi nilifika KEMU that year 2019 na ilikuwa hapo kati ya the September intake.
Mm. Mm.
Nikaenda pale, they have modeling classes jioni sana sana weekends, and mi nilienda tu, ilikuwa for fun actually.
Yeah.
Sikuwa nime make up mind like I can try this.
Mm.
So nilienda nikapata kuna music, kuna models wana train, mi nikakaa chini.
Okay. Mm. Mm.
And then nikasimama, nikashangaa mbona sikuleta heels? Like ningejua ningekuja na heels. You see, like this, it's an opportunity imejileta na siyuko prepared.
Yeah. Mm.
So I approached the girl, Abigail. Yeye ndo alikuwa na train for the day. I asked her, "Can I borrow your heels?
Mm. Yeah.
Sijaleta zangu juu sikuwa najua kuna training." And she told me, "Can I first see your walk?" Kuna ile signature walk.
Oh.
Every model has a walk.
Mm. Yeah.
Juu kuna vile utatembea and mtu atasema, "Eh, huwa unajaribu kucopy walk ya mtu fulani." This is how you carry your body, the body swaying, the body movements, hizo vitu zote.
Mm. Yeah.
So vile nilimwomba kiatu chake, she was like, "You can try it out, but I have to see your walk first for the sake of walking."
Mm.
Lakini in modeling, you walk to showcase what you have.
Uh-huh. Mm.
Maybe the beauty, the cloth, anything. So once I asked her if I can borrow her shoes, akaitikia, and she told me my walk was perfect.
Mm. Wow.
The only thing we have to rectify maybe ni the turns, anything.
Yeah.
And she was like, "Kuja training.
Mm.
You have to go for this thing.
Mm.
You have to try winning Miss KEMU. I will be with you every step of the way.
Mm.
Kila kitu utahitaji, you just tell me." She even took an interest in me to an extent, alinipea private classes. She's like, "Are you free?
Wow.
Uko na class? Kama uko available, you come, I'll train you kabla wale wengine wafike." So she has been with me and she has amekuwa akini push.
Mm. Mm.
You, there's more beyond being Miss KEMU. Try winning other crowns.
Wow.
Go for it. Anything you want, I'll be here for you. So I would say that she's the person who has been with me, major part of this journey up to and until now.
Mm. Mm. Is she now? Where is she?
Ako hapa shuleni, ako hapa Meru, ako Kenya Methodist. She's also a medical student.
Ameachana na hiyo kazi ama vipi?
Hapana.
Hiyo talent ama vipi?
She's still modeling. She's actually working on something big now. I think the biggest thing she's doing now is Miss World Kenya. Yeah.
Oh, wow. Talking about that, we are talking about kutembea kwa utaratibu. Si kutembea tu kama sisi vile. Yaani kutembea tu ndio utembee. Anyway, umeongelea sana viatu na heels and such.
Yeah. Yeah.
Wajua kuna watu ambao akivalia heels hapo, unajua ukisema heels kuna mtu ataenda ajaribu aanguke. You see?
Yeah.
But talking about that, hizi viatu zinachangia vipi wewe kuwa model?
You can't be a female model na hutaki kuvaa the high heels.
Kwa hiyo ni lazima.
Ni lazima.
Oh.
Because once you put on the high heels, ina increase maybe, tuseme maybe we ni mfupi na wamesema maybe in a certain category unapaswa uwe maybe let's say 5'7" foot tall na uko maybe 5'3". So if you put on a 4-inch heel, utakuwa mrefu, utafikia the requirements.
Oh.
That's a plus for you. And then when you're on your heels, it tends to bring out the body curvature. So ukitembea kuna ile an extra sway of the hips to add spice to your walk. Yeah, and it's not easy. It's painful.
Why?
You must, lazima uadjust juu huwezi enda tu uvae kiatu uamue, ah, leo nitavaa 6 inch nitatembea, utaanguka. You must like, lazima ukuwe like it's in you that drive.
Yeah.
Nataka kujua kutembea kwa hii kiatu. Yeah.
Kwa hiyo ina maana kwamba ukivalia tuseme flat shoe haichangii chochote kwa upande wa modeling.
Yeah. Flat shoe, I don't think so. Labda maybe kuna zile categories, samahani, kuna zile categories unaweza amua sitaenda na heels. Maybe let's say for example kuko an event and they have a category wameiname beach wear.
Yeah.
Ukiangalia sana sana kwa beach watu huenda either mguu tupu ama flats. There you can take the advantage and go without heels.
Yeah. Okay.
Lakini hizo zingine sana sana you have to.
So kwa hizo category zote about modeling, hizo zote za modeling kwako wewe unaweza kabisa.
Yeah. Yeah, I think I'm in a position whereby I can do any category na heels.
Oh wow.
Yeah.
Kwa hiyo after Miss Kemu.
After for sahi, mi ni Miss Kemu to the main campus yenye iko Meru. Kuna another campus yenye iko Nairobi na another yenye iko Mombasa.
Yeah.
And each of those campuses kila wao wako na Mr. and Miss. So the event we're talking about yenye itakuwa this coming Friday, of which everyone is welcome kuja watch. Itakuwa ina air from the pavilion hapo Graduation Square, Kemu main campus, whereby tutakuwa na the Miss and the Misters from all the campuses wakicompete to find an overall Miss mwenye atakuwa in charge of the three campuses.
Yeah. Yeah.
Yeah.
So umeongea kwamba kuna zile vitu ambazo watu wanafaa kutarajia kutoka kwako, na nimesikia umemtaja Miss Kemu.
Yeah.
How do you work together as in, ama kuna vile ambavyo mnafanya kazi pamoja labda kuhakikisha kwamba yale yote ambayo mnafaa kufanya yako vizuri?
Yeah, like siwezi kuwa Miss na sina msaidizi. So I have my mister who is currently not near, hange attend the interview, though I'll make sure he attends one too.
Yeah.
Yeah, like kuna hiyo committee, the Mr. and Miss Kemu main campus office 2021 2022. So we work hand in hand to make sure like if I make this decision na haisatisfy the other committee members, we don't push with that decision kwa sababu tunaangalia maslahi ya wengine, si yetu. Kuna ule first runners up wangu, in case there is a meeting ama there is a press conference mahali na siko available, yeye ndo ata take in my part, she will go on my behalf kwa sababu siwezi fanya kazi peke yangu.
Wow.
Yeah.
Miss Kim, Mr. Kim, samahani, we are waiting for you. Anyway, thank you so much. And talking about that, lazima wakati unafanya kitu, kuna yule mtu ambaye anakuinspire. Kuna yule mtu ambaye ukimtazama, apart from huyo sasa ambaye amekushika mkono, kuna yule pia huwa unaangalia unasema wow, wow.
Yeah. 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 I want to be like her.
Yes. Who is that?
Yeah. Personally for me it started at a young age. Sikuwa namjua actually, lakini watu wengi used to tell me nikiwa mdogo, "Young girl, you look alike like Lupita Nyong'o." For a lot of times.
Wow. In fact, nilikuwa nikwambie.
Yeah. Though at that time sikuwa namjua ni nani.
Yes.
So I just used to go tell my mom, "Mom, kuna mtu ameniambia nakaa Lupita," and my mom is like, "She's a very good model. Maybe when you grow up you can get to be like her." And wakati nilikuja ku grow up and got to understand who is Lupita Nyong'o, she became my favorite model kwa sababu her journey has been inspiring. Ameanza hapa Kenya and now she's making it to Hollywood. I want to make it to the point she is right now sometime in future.
Yeah. Wow.
Yeah.
Amen.
Amen.
Na ni kipi, ni nini ambacho unapenda kwake Lupita Nyong'o?
I think I love everything about her. Her personality to start with.
Yeah.
She's loving, caring.
Yeah. Yeah.
I think we just have so much in common. She's so caring to the environment, like anaihandle environment ni kama ni mtoto wake. Like She takes good care of the environment. She loves children, which happens to me, like napenda watoto sana.
Mm.
Like I also try to engage in children activities, kufurahisha watoto, because you know these children ni watu sensitive sana.
Yeah.
Unaweza sema kitu kidogo and then ita change mentality yake for life.
Mm, atasema. Yeah. Mm.
And she also has a very great capacity ikikuja ni fashion. Her taste of fashion iko tu on another level, like it's just out of this world.
Mm. Level. Wow. I've been following that lady, by the way, she's doing good.
Yeah.
Lakini kuna kitu kimoja umesema kwamba yani ni kama vile mnaendana.
Yeah.
But kuna wakati huwa she doesn't care about vitu vingine watu wanasema. Are you like that?
Yeah. Yeah, I think chenye kinamatter sahi at this point in life, like just satisfy your soul. Achana na society.
Mhm.
Juu ukienda huko nje, people talk bad about you na hujui.
Mm. Sure. Mm.
Like maybe ni marafiki zako, lakini hujui the moment you get out of their company what they say about you.
Mm.
So just do you, satisfy you.
Mm. Mm.
Achana na society, because if you listen to the society, you won't even go after what you want.
Mm.
Watakwambia, "Oh, modeling, usifanye modeling, watu hutembea uchi," because that is the perspective people have towards the modeling industry.
Mm. Yeah.
"Oh, huwezi fanya modeling, we ni mweusi," because people think that being brown is beautiful.
Mm. Mm. By the way, watu wanasema lazima ukuwe light skin.
No, you don't have to.
Hebu watoe hiyo mentality by the way.
You don't have to.
Watu in fact, nimepata msichana fulani, she was like alikuwa anapenda sana hiyo kitu lakini she's hayuko brown.
Yeah. Yeah. Mm-hmm.
Kwa hiyo kuna rafiki wake amemwambia wewe hauwezi kuwa sababu you are too black.
Yeah. Mm-hmm. No. No, look at Lupita Nyong'o. She's making it to Hollywood. She's making it to Vogue.
Mm. Mm.
And she's dark.
Mm.
Like me, I think actually darker than me.
And so beautiful.
Being black doesn't mean it's a curse. Being black is beautiful.
Mm.
Brown is attractive, hatukatai. Light skin, we ni mrembo, hatukatai. But also being black is beautiful. Like, just own your skin.
Mm.
Juu hakuna kitu uta change about it. Just be comfortable.
Mm.
Get to love yourself.
Mm.
Yeah.
Wakati ambapo maybe mtu anataka kuwa model, okay, tumeongea about color, lazima kuwa hivyo ulivyo.
Yeah.
Ni nini chingine ambacho mtu anafaa kuangalia sana?
Yeah. Sana sana you find like watu wana ile, kuna ile stereotypicality, like people think that for you to be a model lazima ukuwe na a small body, like usikuwe mkubwa.
Mm. Yeah.
So you find that maybe mtu ni mkubwa, like she has a big body size and she wants to be a model, anataka kuventure into the modeling industry.
Mm. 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 Yeah.
Lakini you find people wanampull down, wanamwambia, "Wewe huwezi kuwa model, uko na mwili mkubwa, huwezi geuka."
Hawezi.
No, the modeling world is growing. We just don't go for tall ladies with slim bodies.
Mm.
Kuna the plus size models, models wenye wako na mwili kubwa.
Mm. Mm. Mm.
And if you look at those people, they are just graceful.
Wow.
They look good. So if you're out there unataka kuwa model, doesn't determine whether your body size is big, whether we ni mkonde, whether we ni mweupe, we ni mweusi.
Mm.
Just do what you love. Go for it.
Mm.
Yeah.
We are loving it very, very soon.
Yeah.
Thank you so much. Continue watching our interview. Tunaongea kuhusu modeling. By the way, kuna watu wengi sana hapo umechanganyikiwa, hujui ufanye nini, hujui talanta yako ni gani. It's a talent, yeah?
Yeah.
It's a talent by the way. You never know. Hata kuna wale watu ambao mnatembea vizuri sana tukiwaambia model, mnaona kwamba tunawaonea sana. Anyway, tuache hayo. Lakini unajua wewe kama tuseme wewe ni mtoto wa kike, kuna yale mambo sana yanayapitia kwenye hii tasnia.
Yeah. Yeah.
Labda kuna zile changamoto unazipitia na ningependa pia labda ututajie some of the challenges ambazo umekuwa ukikumbana nazo tangia uanze hii career ama hii talent.
Yeah, I think the major one is bullying.
Mm.
I think I've been bullied since I was young.
Wanasemaje?
Like, anywhere I go, I've never met someone who is darker than me.
Mm.
Mpaka nikaingia university and I met people who had more melanin than me.
I think you should look at our camera lady there.
Yeah, like up to mpaka nikaingia campus, like I used to find myself like in a class of let's say maybe 50 students, I'm the darkest.
Yeah.
So people used to be like, "Why are you so dark?
Mm.
Mbona we si mweupe?"
Haujajiumba?
Like kuna lightening creams kama unataka kukua mweupe, you can apply.
Mm. Yeah.
I can actually, okay, others were going to an extent of telling me, "I can give it to you for free."
Mm.
And I was like, "No, I can't.
Yeah.
This is me.
Mm.
Siwezi badilisha mwenye niko.
Yeah.
Like, I learned from my mom at a small age.
Mm.
If actually you get to see my mom and get to see me, you wouldn't think that she's my mom.
Mm. Mm.
Because my mom is so light, like brown kabisa.
Mm. Is she a model?
And then, no, my mom is not a model.
Mm.
No.
Okay.
Like, ulikuwa unapata like watu wako zile za mamako ni mweupe, why are you so dark? But my dad is dark, so I think I took my dad's genes.
Mm. Yeah.
So watu walikuwa zile za we ni mweusi sana, we si mrembo, you see?
Jamani. Eh.
And it ilifika to a place that ili get into my head. And I was like, "Mom, mbona mimi ni mweusi, mbona siku kufanana?"
Mm. Wow.
Like, bullying is out there, but you just get used to it.
Mm. Na unajikubali.
And you're like, yeah, unajikubali, I can't change me, this is me. You get to love you with the flaws, you who is not perfect.
Mm. Mm.
Because you can't be 100% perfect.
Yeah.
Yeah.
Apart from bullying, au hizo unapitia huko labda.
The other thing, maybe a lot, maybe you find that financial stability, based on the fact that I'm a full-time medical student, sina ile part-time job maybe for upkeep and anything, so I depend maybe not fully on my parent though, like kuna ile side hustle unafanya kuwa as a student, juu hutaki kushinda ukisumbua mzazi nyumbani, nitumie pesa, nitumie pesa.
Mm. Mm. Mm.
So now, and the event iko scheduled to be in Nairobi, and you're a full-time student, and then wameiweka weekday, and you have classes, and then it happens that you don't have what money to fund your transport, so inabidi umeforego the event and you just let it slip away kwa sababu hakuna kile utafanya.
Mm. Yeah. Mm. Yeah. Sure. Mm.
Yeah, inakupita tu, though you know you have everything it takes.
Inakupita tu. Eish. Yeah.
Yeah.
We, tukiongea about that, about hapo kwa challenges, nimepatana na models wengi sana huko nje, wanasema vile wanabody shamiwa nini, wanaambiwa sijui wewe sijui nini.
Yeah.
Umepatana na kitu kama hicho labda?
Yeah, body shaming in the modeling industry, I think it's our daily bread, if I may put it so.
How do you handle it?
You just get used to it.
Oh.
And you're like, whatever you say about me doesn't define me. I know who I am.
Mm.
This is who I am.
Mm.
Nyi endeleeni kukaa na hiyo mentality, but I just can't change me.
Mm.
Utapata mtu anakwambia, "Oh, you're so, we ni mkonde sana, kula." And you're like, hadi nikikula siwezi nona. This is me.
Hatunoni, hatunoni.
Like, huwezi change hizo genes. Kuna wale watu hadi ukiweka on diet, they can't, hawawezi nenepa.
Oh.
So you find people saying, "Ah, huyu aliona mwili yake ni konde akaamua aingie modeling."
Mm. Modeling.
Si kupenda kwetu jamani.
Hey, ni passion.
We just can't. Yeah, it's passion. Lakini kuna ile stereotyping, unapata watu wakuchukia maybe wewe si mwenyewe, we didn't expect you to do this.
Mm. Mm. You didn't create yourself.
Yeah.
Imagine.
Yeah.
Kuna mtu ameniambia niulize models wanalipwa? Sababu ukiangalia models wengi hapa nje wanakaa maisha, yani maisha ya juu sana, yani hali zao za maisha nzuri, na ukiangalia kuna mtu ambaye anaweza, okay, maybe ni hivyo ukua, but are you paid?
Yeah. Yeah. Yeah.
Are you paid ama do you get some cash from somewhere ama?
Yeah, for any event you go to, you're paid.
Mm.
Maybe I might call it maybe not a, actually a sitting allowance, but maybe a runway allowance.
Yeah.
And depending on how far you've gone, kuna kile kiwango cha pesa unapaswa kulipwa.
Mm. Mm.
But sana sana it happens like you've umejoin a modeling agency wenye wanakusupervise.
Mm.
So in case of any event watu wanataka uattend, they have to go through your director first, and your director has to charge them.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu you just can't go grace an event as a model and then hakuna kitu unapata.
Mm. Mm.
Kwa sababu it's also like a side hustle.
Yeah.
You need it to put food on the table.
Mm.
Yeah.
Oh, wow. Kwa hiyo kuwa model pia ni kitu tamu sana. You can go for it, yeah.
Yeah, kuna pesa. Yeah.
Oh, talking about director, are you managed or?
For now, I'm a freelance model, sina manager for the time being.
Mm.
Though I'm thinking of doing it with a brand.
Mm.
Yeah, I'm thinking of signing up with a brand. Juu the brand I had contract will expire.
Mm. Oh.
So I think I'm of finding a newer contract for a director mwenye ako karibu na Meru. Yeah.
Mm. So, okay, nice one.
Pigia maneja wangu. Amekuwa ni Miss KEMU University, tunapiga story na I think inakuinspire. Wewe ambaye uko hapo kuna talanta, ujui unafanyaje, yani kitu ni kujiaminia. Amazing sana. Na tunakutakia kila la heri by the way.
Asanteni.
Yeah, na mtu akitaka maybe anataka ako na kaharusi fulani anataka uwapie. Inaitwa ku curtain raise.
Yeah. Kugrace the event, kucurtain raise, yeah.
Okay. Labda kitu kama hicho huwa mnapokea ama?
Yeah, you get calls and I'm like, watu wako zile za habari, sasa Miss Kemu poa, uko wapi? Niko na event, itakuwa maybe let's say for example a certain place. So tuseme kama itakuwa Elsa, unaweza kuja just grace my event.
Yeah.
And you're like, okay, you can talk to my director or you can talk to this so and so, atakupatia directions on maybe how tight my schedule is.
Yeah. Oh.
Kwa sababu huwezi sema tu yes to anyone na hujui kama atakulipa ama it's just for free.
Oh. Yeah. Sure.
Yeah.
Yeah. Wow, amazing sana. Nimependa sana kuongea na wewe and I hope in future maybe tutakuwa tunakaa chini tunaongea vitu kama hizi na mengi zaidi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini labda kuna kitu chingine ungependa tujue kuhusu modeling and yourself, na pia utuambie apart from this modeling, nimesikia wewe ni daktari.
Yeah.
Tell us all about that.
Yeah. Apart from the Miss Kemu crown, I think I have a more bigger crown to this, though I had to use the Miss Kemu because I'm also marketing the school. Like I'm the image of the school, na lazima you advocate for whatever you're doing.
Yeah. Yes.
Plus it's also, I'm doing it in Meru and the school is in Meru. Though I have another title, it's a worldwide, it's a countrywide title whereby ilikuwa ni, I think 3 months ago in April, I went for Miss Africa Golden Kenya.
Wow.
And the results were not that bad, but they were not what I expected. Like, competition ilikuwa stiff and I managed a first runners-up.
Wow.
That is maybe a number 2 from the one we crowned as queen. That is Rosemary Kang'ethe.
Yeah.
Yeah, and it's a big thing. She will be flying to Turkey this September for Miss Africa Golden Worldwide.
Wow.
We wish her all the best. And I'm also a pharmacy student, currently at second year Upper Kenya Methodist University, main campus.
Yeah. Yes.
And school is tough. School is tough.
Lazima, lakini lazima ung'ang'ane.
Yeah, lazima ung'ang'ane because out here it's actually tougher. You must do what you love. Plus, huwezi fanya tu modeling na una papers. You must have the institution papers.
Sure.
In case modeling backfire, you have the papers, you have your degree.
You can do. Yeah.
Na in case the degree fails to employ you, you have your talent.
Sure.
Yeah, you still have to put food on the table at the end of the day.
Sure.
Yeah.
Yeah, kila kitu unafanya hapo lazima ukuwe unatafuta kitu. Usije ukabakia njaa siku zote, yani unarudi huko kwa marafiki kusema kwamba vile hawataki kupokea simu zako. Lazima utie bidii kwa kila kitu ambacho unakifanya. Iwe ni modeling, iwe ni ualimu, iwe ni nini, lazima utie bidii. Labda kuna mtu angependa kuwasiliana na wewe, umesema kwamba maybe you can hold someone's hand, afike mahali ambapo anataka kufika.
Yeah, willingly. Yeah.
Labda wangekufikia vipi? Na jambo la mwisho kabisa ungependa kuambia mtazamaji, najua kuna wengi sana ambao wamefurahi kuja kwako, labda ungewaambiaje? Na labda social media handles.
Yeah, like whatever I would say to young people out there, like do what makes you happy.
Yes.
No matter what, stand up, get up, show up, do what you love. Usisikize what people say about you, because if you listen to whatever people say about you, you'll never do whatever it is you love. You will never please your soul. Like utakanga ni kama uko indebted to your soul.
Sure.
You never did this, yet you had the time, the mentorship, the everything. Go after what you love.
Yeah.
Do it, kwa sababu you are never going to be this young again.
Sure.
Tunazeeka, just do you.
Tunazeeka.
Yeah. Be you.
Nice one. Kuna siku hizi watu wanatumia mitandao sana, na labda kuna mtu angependa kuongelesha.
Yeah. Yeah.
Social media tunakupata vipi?
Twitter, it's Wanjiku Karani. Facebook, Caroline Karani.
Yeah.
Na WhatsApp, yeah, there's the WhatsApp number, but on Instagram I go at, it's Wanjiku underscore Karani.
Wow.
Yeah.
Amazing sana. Imekuwa hivyo, uko na ka event hapo, uko na harusi unataka kukateresiwa. Nimesikia inaitwaje?
Kugrace the event.
Ku grace the event, kuweka grace, eh?
Yeah.
Kuweka grace. Anyway, unaweza ukamtafuta mrembo huyu Miss KEMU University.
Yeah. Yeah.
She's okay. Kuna lile jina ambalo hutujataja sana.
Yeah.
Shane.
Shane.
She's Shane.
Yeah.
Unaweza ukaongea naye ukampata pale kwenye mitandao vile ambavyo amekwambia, na mweza mkawasiliana na pia kusapotiana na watu ambao kama hawa ambao wapo tayari kuhakikisha kwamba our society imechange from vile ambavyo ilivyo negatively, kitu ambacho unakifikiria vibaya, yani wanaweza kukigeuza kinakuwa kizuri. Imekuwa amazing sana, shukran sana, endelea kutegea. Inajulikana kama Empress Damah the Mic Queen pale mitandaoni vivyo hivyo. Hapa ndipo unapata kila kitu ambacho unakihitaji. Shukran sana, hadi next time.